Na litachukua nafasi katika mioyo yetu. Basi nitumie mimi kama chombo na nakubali hivyo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tuomba tukiamini.
Amen.
Amen. Tutapokea neno la Mungu kwa ufupi.
Sikia neno la Mungu linalosema mimi ni chumvi. Tena sikia Bwana asema mimi ni nuru ya ulimwengu. Matendo yetu yote yaangaze mbele za watu na waone, wamtukuze Bwana yetu aliye huko juu mbinguni. Neno letu yote angaze mbele za watu na waone, wamtukuze Baba yetu aliye huko juu mbinguni.
Mchungaji wetu Nicholas Jura pamoja na watumishi wa Bwana ambao wako katika madhabahu. Hasa nikimtambua sana rafiki yangu Mzee Karanja Canon, wanakwaya wazuri hawa na the Canon to be in few days, na wengine wote ambao Mungu ametujalia kufika katika kanisa hili siku ya leo. Na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mko wazima?
Na Yesu.
Mimi naitwa Walter. Walter Omudokolo ni kijana yenu. Nakumbuka miaka mingi kidogo ambayo imepita nilikuwa kiongozi wa vijana hapa na nikawa pia mwimbaji katika hii kwaya. Na nilipotoka hapa nakumbuka kwa haya madhabahu ndipo niliombewa nikienda kuanza masomo au safari yangu ya theolojia. Nilipoombewa hapa Jumapili, Jumatatu nikapitia pale hivyo ile barabara nikaenda, sikuenda huko Uluyani, nilipita hivi nikapita Kapsabet na nikafika kule Maseno ambapo nilianza safari ya hiyo ambayo nimewambia theolojia. Nashukuru Mungu kwa neema yake. You supported me in that diploma level. Sasa hivi nafanya PhD. I'm almost finishing. Na kwa neema ya Mungu nafanya kazi kwa ofisi ya Archbishop. Mimi ndio coordinator wa all the lay trainings. All the lay readers are under me, all the lay canons. Kuna training yenu inakuja next year. They are under me. Treasurers wote, mtu yote ambaye ni lay ambaye hana kola, I'm the one charging that particular department, na naomba Mungu anipee nguvu zaidi. Salamu kutoka kwa ofisi ya askofu mkuu, pokeeni. Salamu kutoka kwa mchungaji wetu Rotich, pokeeni. Salamu kutoka kwa mke wangu, pokeeni. Na salamu nyingi sana, pokeeni. Just like that. Nimeokoka, napenda Yesu. Na salamu tena kutoka St. Paul's University. I want to recognize him. Mlimtuma juzi akaja kwa Theology of Work Conference. Kando na kufanya kazi kwa ofisi ya askofu mkuu, mimi ni I'm a lecturer at St. Paul's University. Those who come in for their bachelor's degree programs must meet me in class because I teach a common unit. Common, lazima hapo ndio uende kwa specialization nyingine. Kwa hivyo walikuja huko kwa siku chache tukawafunza kizungu mingi. Kulikuwa na wazungu, kuna wengine hata kusikia, lakini alikuwa anasikia maneno mazuri. Akafuzu akapata certificate. Sijui kama aliwaonyesha. Hiyo certificate iko tu. Taonyesha tu, iko. Kwa hivyo thank you so much St. Mark's. Unajua anyway, in this region it was only him representing. Hakukuwa na mwingine. Sijui alipataje hiyo nafasi. But God is good. Mambo wa Nyakati wa Kwanza mlango wa 21, mistari michache tu kisha nimalizie.
Nitakuwa kwa ufupi sana, najua kufupisha. Nimefanya kazi Sayara Radio Station kama mtangazaji, kama mwendesha kipindi cha vijana Mambo Leo. Kwa hivyo najua kufupisha. Yeah, kipindi cha vijana Mambo Leo. Mimi ndio nilianzisha hicho kipindi. Mtu mwingine asiwahi sema nani. Mkisikia kipindi cha vijana Mambo Leo ni Omudokolo. Mlango wa 21 mstari wa kwanza, alafu mstari wa 7, alafu mstari wa 13. Sijui nani atanisomea hiyo. Faith, can you do it again? Mambo ya Nyakati, the Bible is just right here. Utasoma kwa Kizungu. Chapter number 21, verse 1, verse 7 and verse 13. Alafu kwa muda mfupi tu tutakuwa tukimalizia. Wimbo ambao utatuongoza, sijui kama studio kuna wimbo ambao unasema kaa nami ni usiku tena, alafu tuombe na tumalize. Kuna wimbo wa kaa nami ni usiku tena. Utautafuta tu, utafuta huo wimbo alafu utatuwekea. Mambo ya Nyakati wa Kwanza chapter number 19 mstari wa kwanza, mstari wa 7 na mstari wa 13.
Mambo ya Nyakati mlango wa 19 mstari wa
Verse 1, verse 7 and verse 13.
verse 1. Ikawa baada ya hayo Nahashi mfalme wa
Sorry, it's chapter 21, sorry. Chapter 21, verse 1, verse 7 and verse 13. Chapter 21. Enda hapo mbele kidogo tu. Hey, kumbe mko makini. Hey, Mungu.
Tena shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Mlango wa
Mstari wa 7
mstari wa 7. Neno hilo likawa baya machoni pa Mungu, kwa hiyo akawapiga Israeli.
na 3,
13. Wana wa
13, 13.
Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana, basi sasa na nianguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi sana, wala nisianguke katika mkono wa wanadamu.
Asante. Naenda kunena kwa ufupi kuhusu kuanguka katika mkono wa Bwana, falling in God's hand. Watu wengi katika nyakati hizi, kama zilivyokuwa nyakati zile zingine, wanafanya uchaguzi ni mikono ipi ambayo wataamini. What kind of hands will you believe in? Wakati huu wana wa Israeli walifanya kosa kubwa mbele za Mungu, na hili kosa lilifanywa na kiongozi mmoja ambaye alikuwa katika utawala. Huyu kiongozi jina lake ni Daudi. Unajua, wakati ule kulikuwa na collective punishment kabla ya mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Ezekieli kuja kutangaza na kusema kwamba sasa kila roho ambayo inafanya dhambi ndiyo itakayokufa. Lakini wakati huu ikawa ya kwamba Israeli yote wanapata pigo kwa sababu ya kiongozi wao mmoja amefanya dhambi. For example, in Kenya, if our ultimate leader, the president, sins, all the Kenyans are punished. Wakenya wote wanapigwa. Wakati huo ilikuwa hivyo. Neno la Mungu lilikuwa ni kwamba Waisraeli wote wamwamini Mungu kuwa ni Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, ni Mungu wa majeshi, mighty man of war, na kwamba hakuna kiongozi yoyote, hakuna adui yoyote ambaye ataweza kumshinda Mungu. Hilo ndilo wana wa Israeli wangeamini kabisa. Lakini sasa ikafika mahali Daudi akaanza kupatwa na ile njeve. Vijana wanasema njeve, yani ni ile inaitwaje? Kibaridi baridi, anaanza kuogopa ogopa. Anasema kwamba mimi naona adui wako wengi sana. Kila ambacho nitafanya, nataka sasa nijue how many armies that are on my side. Nataka nijue niko na askari wangapi, niko na wanajeshi wangapi. Na kwa sababu alikuwa mfalme, akaamrisha. Mfalme hutoa amri tu ya kwamba wewe nenda kule. Alikuwa anaitwa nani huyu ambaye aliamrishwa? If you are good listeners. Alikuwa anaitwa Yoabu. Akamwambia Yoabu, nenda ukahesabu hao watu wa Israeli. Yoabu akaenda akahesabu watu, na Yoabu alisema alijua kwamba ni mbaya mbele za Mungu, kwa sababu ukifanya hivyo you have doubted the power of God. Yaani ukihesabu watu umedunisha nguvu za Mungu.
Lakini kwa sababu amri ilikuwa imetolewa, akaenda akahesabu, akaletea Daudi nini? Habari ya kwamba tuko maelfu hivi hivi na hivi. Mstari wa 7 ukasema kwamba Mungu alichukizwa na hili jambo. Mungu aliangalia Daudi akamwambia kwamba Daudi, wewe ni mtu ambaye umeniamini sana. Why did you not also believe me in this one? Nimekasirishwa na wewe. Kwa hivyo kwa sababu ya hiyo Mungu akatoa mkwaju akachapa Israeli. Mnajua kwa nini hii mambo ya kwa mambo matatu? Mambo matatu yalitokana pia kitambo sana. Biblia inasema hivi, katika ule mstari wa okay, mstari wa 11 ama mstari wa 9, naye Bwana akanena na Gadi, yule ambaye alikuwa anaonea Daudi, akasema, Bwana asema hivi, nakuwekea mambo matatu. Mambo matatu. Sijui kama mmesikia mambo matatu. Hamjawahi kuyasikia. Mambo matatu yale ambayo tunajua ni kwamba moja ni wapi? Jela. Ya pili ni wapi? Ng'ambo. Alafu ya tatu ni mbinguni. Lakini mambo matatu haikuwa hiyo. Hii mambo matatu ilikuwa kwanza ni tauni, alafu ya pili wale ambao wamesoma hapo vizuri. Kuna ya kwanza miaka 3 ya njaa. Njaa, unajua njaa ni nini? Uliza Mluya yote mambo ya njaa, sio Mluya sana. Mtu tu yeyote mambo ya njaa. Walijaribu kula shakahola wakakufa wengi sababu ya njaa. Wengi walikuwa wanatoka Mumias, Bungoma, wapi huko Shakahola. Huko ndio walidanganywa sana. Kuna tu kabila moja inajua kudanganywa sana hii Kenya. Hata mpaka unaambia Mluya kwamba acha chakula. Oh my goodness. Look at this. Chakula tu ugali tu, acha ugali mpaka ukufe. Hata ndio ingie mbinguni. This one cannot happen. Mambo matatu ya kwanza ilikuwa njaa, ya pili ikawa nini? Tauni. Tauni ni ugonjwa. Alafu jambo la tatu ikawa upanga. Njaa, tauni, upanga. Na hii ingine ilikuwa ni jela, ndege, mbinguni. Njaa, tauni, upanga. Sasa sijui utachagua gani mambo matatu, three things. Kwa hivyo Daudi alipoambiwa kwamba mambo matatu yatafanyika, akalia sana. Akaenda akaambia Mungu, tafadhali nisamehe. Mimi kama kiongozi nilipungukiwa tu. Kuna mambo mengine ambayo alifanya ambayo hata hajaandikwa hapa. Lakini Mungu akasema kwa sababu ulifanya hili kosa ukijua, the punishment must come. Miaka 3 ya njaa, alafu miezi 3, alafu siku 3. It was like that. 3 years, 3 months and 3 days. Lakini hii ingine yenye imekuja juzi ya jela, sijui jela itakuwa miaka ngapi, hatukuambiwa. Ndege hatukuambiwa itakuwa ndege mara ngapi, na mbinguni hatukuambiwa mtu ataenda saa ngapi. Anyway, lakini this was very specific. So Daudi alipoona kwamba mambo sasa yamekuwa mabaya mno, kukawa sasa na options ya kwamba I can go and appeal it in a human court. Akaona kwamba that one cannot happen, kwa sababu Mungu akiamua ameamua, akiamua atatenda atatenda. Akasema kwamba mimi sitaangukia mikononi mwa mwanadamu, nitaanguka katika mikono ya Mungu. Falling in God's hand. Kwa nini Daudi alichagua kwamba nitaangukia mikononi mwa Mungu? Kwa sababu alijua kwamba Mungu ni wa rehema. Hata kama atapata punishment haitakuwa ile ya kumuua, haitakuwa ile mbaya sana. It will be a light punishment. Tunaishi nyakati ambazo wakati mwingine hatuna uchaguzi. Yani we do not have a choice but just to go through the system. Kuna wakati mwingi unaishi na watu ambao wamenyosha mikono yao juu yako, mpaka hata wengine tumeangukia ile mikono ambayo ni mbaya. We've been bruised in bad hands. Kuna kijana mwingine anafanya harusi yake, watu wanaleta mikono yao, wanatoa zawadi zao, lakini kwa bahasha ameweka kitu fulani tu, ya kwamba hawa watabeba hii kitu waende penye wamejificha huko, waende wafungue, alafu ichape hao macho wakuwe vipofu. Kuangukia mikono ni mibaya. Ukianguka katika mikono mibaya utateseka. Ukianguka katika mikono mibaya, hata zile baraka ambazo ulikuwa unanuia kuzipata hutazipata. Mikono mibaya.
Ukianguka katika mikono mibaya, kazi ile ambayo ilikuwa imenuiwa kwamba ni wewe utaifanya, utaona mtu mwingine amechukuliwa. How many people are even in the universities? Kwa sababu kuna mtu alifanya mkono mbaya akawapa mtihani gushi, ama aliwaibia mtihani, Yesu akapita, wamepata A. They come to join a university, but they don't make it at the end of the day. Watu wana maamuzi mabaya. What kind of a hand are you choosing to fall in? Mimi ombi langu siku ya leo ni kwamba tuangukie katika mikono ya Mungu, kwa sababu katika mikono ya Mungu tuna usalama. Katika mikono ya Mungu tuna uponyaji. Katika mikono ya Mungu tuna kuinuliwa. Katika mikono ya Mungu unasogeshwa kiwango cha juu. Hallelujah. Yes, we are elevated in the hand of God. Nani angejua kwamba fulani na fulani ambaye ameinuliwa na Mungu angekuwa hivyo? Hakuna mtu ambaye angejua. Kuna wengi hapa ambao tulikuwa tunanuiwa ya kwamba tufe, lakini vile mkono wa Mungu ulinyoka juu yako, Mungu akakuepusha na hicho kifo. Kuna mwingine hapa hivi, kuna kitu chako kizuri ambacho kilikuwa kinyang'anywe kitoke kwako, lakini ulipomtegemea Mungu, Mungu akakirejesha. Why? Because God is a mighty man of war. He is a mighty man of war. Ndiposa tunaimba hiyo stanza ya kwanza. I don't know whether you can project it now. Kaa nami ni usiku pia. Ama wale ambao wako na tenzi. Kaa nami ni usiku tena, usinia. Tuimbe kanisa wote, wote tuimbe. Hiyo tune mpya ambayo nimewapa hiyo, sio ile ingine. Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu, kaa nami, kaa nami, kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu, kaa nami. Mfano wa watu ambao waliangukia mikono mibaya na hawakuwepo tena wakafa. Mtu wa kwanza anaitwa Samsoni. Samsoni japokuwa alikuwa na utu mkubwa, yani he was a giant, lakini alianguka kwa mikono tu ya mtu ambaye alikuwa kilo 42, anaitwa Delila. Samson was almost 98 kgs. No, he was 100 and something kgs. Akikanyaga chini kunatetemeka tu. Lakini akapata kamsichana kadogo ka 42 kgs na akaanguka katika mikono ya kamsichana kadogo. Akakuwa kasichana kadogo but kalikuwa kama kenye akili mingi. Alinyorosha huyu jamaa mpaka baadaye akafa. Samsoni akafa. Mwingine ambaye aliangukia mikono mibaya alikuwa mtu ambaye anaitwa Belshaza. Alipokuwa mfalme akajaa kiburi sana, kiburi kingi, mpaka akaanza kupuuza maneno ya Mungu. Mungu akaanza kumwandikia mambo katika ukuta ya kwamba ufalme wako utafikia mwisho. Kwa hivyo if you joke with God you will fall in wrong hands. Mfano wa tatu, wewe mwenyewe unajua. You can get so many other examples from the Bible ya watu ambao walianguka mikono mibaya au walifanya maamuzi mabaya na maisha yao yakafikia mwisho. Lakini siku ya leo tunahimizwa katika jina la Yesu ya kwamba tufanye uchaguzi kama vile Daudi alifanya, wakati ambapo mambo yamechacha, hatuna mbele wala nyuma, familia yako inayumba yumba, magonjwa ndiyo yanazunguka kwako kila wakati. Sema ya kwamba nachagua kuanguka katika mikono ya Bwana. Naye Daudi akamwambia Gadi katika mstari wa 13, nimeingia katika mashaka makubwa, I'm in great distress. Basi sasa na nianguke katika mikono ya Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi sana, wala nisianguke katika mkono wa mwanadamu. Tafadhali usianguke katika mkono wa mwanadamu. Never worship a man, never worship a woman.
Never worship a human being, because these people will let you down. These people will let you down. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba siku ya leo ya kwamba Mungu akatujalie tufanye maamuzi mazuri ya kuanguka katika mikono yake. Mkono wa Bwana ndio ya maana sana kuliko mkono mwingine wowote. Stanza number 2, kaa nami. Si chineno ama gani? Siku zetu hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha, hakuna ambacho hakikomi, usiye na mwisho, kaa nami, kaa nami, kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu, kaa nami. Stanza ya tatu. Nina haja nawe kila saa. Tuimbe wimbo kwa imani. Sina, ni ombi ambalo tunafanya kwamba hatuna mwingine. Mimi nitaongozwa na nani? Ila wewe Bwana, kaa nami. Stanza ya nne. Sichi neno uwapo karibu, nipata lolote si taabu, kifo na kaburi haviumi, nitashinda kwa kukaa nami. Stanza ya tano. Nilalapo nikuone wewe, gizani mote nimulikiwe, nuru za mbinguni hazikomi, siku zangu zote kaa nami. Baba, katika jina la Yesu tunaomba kwamba ukae nasi na Mungu, katika maamuzi ambayo tunafanya tuchague kwamba tutaangukia mikono katika mkono wako, maana katika mkono wako kuna usalama. E Bwana, utusaidie kwamba tusianguke katika mikono ya binadamu, maanake binadamu wengi wana mipango mipotovu. Basi tusaidie kama kanisa tukazidi kukua katika imani na tukaenende hivyo hivyo hadi mahali ambapo umetuandalia, e Kristo. Tuomba haya kwa imani kwa Kristo Mwokozi wetu.
Amen.